Buna, a small town in Wajir County, has decided for a new change and improvement towards the environment. Here, residents have been seen planting trees next to their homes and other parts of the town. It is said that drought caused a lot of damage towards the residents and cattle due to lack of water and rain. Under the foundation by Meimuna Said, over 1,000 trees were planted in Buna Girls Secondary School and the center of the town.
Ningependa kuambia tumekuja hapa kupanda miti. Kwa hivyo nataka kuambia ya kuwa lazima kila mmoja wenu atunze ile miti amepatiwa. Si kila mmoja amepatiwa mti? Kwa hivyo mu make sure mumepanda hiyo miti, mumetunza. By the time umemaliza form 4, miti yako pia naye imekuwa kama venye we umekuwa. Ukiingia hapa uliingia form 1, uitunze hiyo mti, ukiondoka na miti pia imekuwa, so that another group ikikuja wanapata ile benefits ya hiyo mti yako. Ukiondoka hapa ukiangalia mti yako unasema ile miti mimi ndo nimepanda. Umesikia?
During this process, leaders across joined to emphasize on how this will have a positive impact towards the people.
Miradi ambaye angefaa kwanza kitambo kabisa, na hiyo miradi ni miradi ya kupanda miti. Siku ya leo ile message tumewaletea nyinyi watu wa Buna na watu wa Wajir North nzima ni kwamba tuna jukumu la kupanda mti kila mmoja wetu. Kwa hayo basi, bila shaka ile elimu tunachukua siku ya leo hapa ni kwamba wote lazima kuanzia siku ya leo tuweze kupanda miti na tujue kwamba kila mtu ana jukumu la kufanya hiyo kazi.
This is after this form of planning and planting trees had been seen successfully working in other various parts of the country. Abdikhair Mohammed, Alpha TV, Wajir County.